Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, najaribu kuwaeleza hili ili muelewe. Watakuja wengine watawaambia nchi katili sana, huyu rais mbaya sana. Ninunue meli niwe mbaya, nitengeneze reli niwe mbaya, ninunue ndege ambazo mnasafiri bei imeshuka. Zamani kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilikuwa mpaka uwe na milioni 2 na kitu, leo mnalipa 200,000. Mimi mbaya? Nilipe mishahara na mishahara mwe mnapata tarehe 25. Zamani mlikuwa mnafika mpaka tarehe 15 nyingine au 20 ya mwezi unaofuata. Mmeshasahau. Kumbe kusahau nako ni kwepesi. Wafanyakazi mmesahau. Bwana, ni muda mchache tu umepita, mlikuwa mnalipwa mpaka 22, 20. Lakini saa nyingine ukishajiuliza mateso ya watu ambao wanayapata, inakubidi useme lazima mimi nifanye, nilikuwa ni lazima nifanye mimi. Ukiangalia namna ukiiacha nchi, je, hii miradi kweli itatekelezwa? Je, nikiondoka leo Stiegler's Gorge itajengwa? Nikiondoka leo Standard Gauge itajengwa? Je, nikiondoka leo ndege zitanunuliwa? Mbona hazikununuliwa miaka yote? Hapo ninapojisikia ninasema lazima nifanye kazi. Unajiuliza, vituo hivi 352 vimekamilika kujenga, tumeokoa roho za Watanzania wangapi maskini? Kweli niondoke niwaache hawa kwa sababu tu ya unafiki wangu kwamba natakiwa niondoke?
Kadhalika Rais Magufuli.
Gani wewe?
Mimi ni Azam TV.
Azam, basi hongereni sana.
Naam. Asante. Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Sijambo.
Habari za shughuli?
Njema kabisa.
Mnafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, nifikishie hizi salamu.
Nitazifikisha. Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya, hongereni sana.
Asante sana.
Haya, Azam hoye.
Hoye.
Haya, asante.
Asante sana.
Umefurahi eh?
Naam.